Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee nitoe shukrani za dhati kwako binafsi kwa kukubali na kutenga muda wako ili uweze kushiriki katika tukio hili la uzinduzi wa kampeni za msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari. Natambua una majukumu mengi, lakini umeona ni vema ukalipa kipaumbele swala hili muhimu na adhimu kwa mustakabali wa ulinzi na usalama wa taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru wageni wetu waalikwa kutoka taasisi mbalimbali kwa kukubali kuitikia mwaliko na kushuhudia tukio hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la udhibiti wa silaha ndogo na nyepesi ni la dunia nzima, ambapo nchi mbalimbali zimeungana na kusaini makubaliano ya kikanda na kimataifa katika kupambana na uzagaji wa silaha haramu. Tanzania ilisaini mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda kama ifuatavyo: Mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na biashara haramu ya silaha wa mwaka 2001, yani UN Program of Action to Prevent, Combat and Eradicate the Illicit Trade in Small Arms and Light Weapons in All its Aspects of 2001. Vile vile ilisaini itifaki ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na uzagaji wa silaha haramu ya mwaka 2001, yani UN Protocol to Prevent Illicit Arms and its Diversion 2001. Tamko la Bamako katika kupambana na uzagaji wa silaha haramu barani Afrika la mwaka 2001, Bamako Declaration of 2001. Itifaki ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika ya mwaka 2001, yani SADC Protocol for Prevention and Control of Illicit Arms and Ammunition and Other Related Materials in All its Aspects 2001. Itifaki ya Nairobi ya mwaka 2004, Nairobi Protocol for Prevention Proliferation of Small Arms and Light Weapons in the Great Lakes Region, the Horn of Africa and the Neighboring States 2004. Na makubaliano ya Umoja wa Afrika ya kuondosha silaha haramu, Silencing the Gun in Africa, kwa kutangaza mwezi Septemba kuwa ni mwezi wa msamaha usalimishaji wa silaha haramu kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2030, ambapo tukio hili la leo ni utekelezaji wa makubaliano hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na makubaliano ya Umoja wa Afrika kuhusu msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu, sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 kifungu cha 64 inakupa mamlaka ya kutangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote anayesalimisha silaha haramu kwa hiari kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hivyo, kwa kuzingatia sheria na tangazo hilo, ulitangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote atakayesalimisha silaha haramu kwa hiari. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kukubali kutoa msamaha huu ili silaha haramu zisalimishwe na hivyo kuimarisha amani na utulivu wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limejipanga kutekeleza mradi huu kama ifuatavyo. Mwezi Septemba hadi Oktoba mwaka 2022 itafanyika kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari kupitia machapisho mbalimbali, televisheni, redio, semina na mitandao ya kijamii. Kubandika tangazo la msamaha katika maeneo ya mikusanyiko ya watu ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi kwa wepesi zaidi. Kufanya mikutano ya uhamasishaji katika kila kata kwa kuwatumia wakaguzi na askari wa kata. Kuhakikisha kuwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji kata na viongozi wa dini wanalisaidia jeshi la polisi katika kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha wanazozimiliki kinyume na sheria. Kukusanya silaha zote zitakazosalimishwa kisha kuzihakiki na kuziingiza katika rejista kwa ajili ya kumbukumbu. Kuteketeza silaha zitakazosalimishwa ifikapo mwezi Novemba mwaka 2022, ambapo tukio hili litafanyika kwa uwazi ili wananchi waweze kushuhudia jitihada zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kuwa Tanzania inabaki kuwa salama kwa ustawi na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa usalimishaji wa silaha haramu unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachoshughulikia uondoshwaji wa silaha haramu, United Nations Office for Disarmament Affairs, yani UNODA, Umoja wa Afrika, African Union, na kituo cha kikanda cha kudhibiti uzagaaji wa silaha ndogo na nyepesi, Regional Center on Small Arms and Light Weapons, RECSA, ambao leo wanawakilishwa hapa na Dr. Uma. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wetu UNODA, AU na RECSA kwa kukubali kushirikiana nasi kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu na nusu kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notice na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2021 jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na kukiuka sheria. Baada ya kusema haya, nikushukuru tena Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi leo na kutuzindulia siku ya msamaha wa Afrika kusalimisha silaha haramu kwa hiari hapa nchini Tanzania. Silaha haramu sasa basi, salimisha kwa hiari.